Mjomba vipi? Mbona unapiga makelele?
Ndoto.
Ndoto?
Ndio, ndoto. Mjomba, nimeota ndoto mbaya sana.
Sasa mjomba, haya mambo ya ndoto sio mambo ya kuamini.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hivi Devota yupo eh?
Si uko huko amelala.
Ngoja niende nikamwangalie.
Sawa? Vipi, umemkuta?
Yupo binti.
Sasa nimekwambia. Sumbua tu.
Macho.
Ha?
Tunatakiwa kuwa makini sana juu ya huyu mdada.
Makini? Kivipi?
Kwa sababu hatujui asili yake ni ipi. Maana nahofia, kwani taarifa nyingi zilitoka huko kijijini alipotokea ambacho mauaji yanaendelea.
Mauaji?
Tulale.
Sami, nimekupenda sana ila hukujali upendo wangu juu yako. Nikupe nini ili ujue kwamba nakupenda? Nimekupa kila kitu ili uthamini upendo wangu juu yako. Nimekupenda, nimekuheshimu na nimekuthamini. Lakini hujali hayo yote. Naambia tu bora tuachane ili niache kuteseka. Umeutesa sana moyo wangu.
No. Ongea kwa muda mrefu na kusikiliza tu kwa makini. Na kama shida ni kutopokea simu yako na kujibu SMS kwa wakati, naomba unisamehe kwa hilo, nilikuwa busy. Lakini bado nakuhitaji kwenye maisha yangu. Na mambo ya na masuala ya kusema kwamba tuachane mimi na wewe hayaingia akilini mwangu. Bado nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Nimechoka.
Na kama unasikiliza maneno ya watu wanakuja wanakuambia marafiki zako, naomba Wape nafasi kwenye mahusiano yetu. Naelewa. Naelewa kwamba nimechoka. Lakini bado nakupenda, naomba unipe nafasi kwa mara nyingine.
Haya sio mapenzi sana, ni kutesana tu na wewe.
Naomi, naelewa ni wakati gani unaopitia kuhusu mimi hapa. Natamani iwe hivyo. Maana nakuhitaji kwa mimi ni mtu muhimu sana kwa maisha. Nisamehe basi. Nakiri nimekosea. Nisamehe. Sana.
Ah, ndugu yangu sasa hivi naona unaviweza kweli.
Acha ndugu yangu. Tena ukizungumzia mziki, hayo maisha niliyatafuta sana.
Kwa ndugu yangu nataka kuniambia umesahau kabisa na kuendelea na shule.
Sio kwamba masuala ya kuendelea na shule nimeacha, bali shule yenyewe ipo tu. Nashukuru Mungu kwa kupata kazi
Piga YouTube.
na pia isitoshe nyumbani hali ni ngumu sana, maisha magumu.
Ndugu yangu hapo uongo. Sababu mimi nakumbuka shuleni ulikuwaga na akili. Eh? Mimi sikutegemea uishie hapa kidato cha nne. Swala mambo yako haya. Mimi nitegemea sasa hivi wewe unaendelea kusoma.
Ndio, na mimi nilitamani niendelee kusoma, lakini sasa ni kutokana ya hali ya nyumbani ndo nikajikuta mpaka naiacha shule. Na nikitazama marafiki zangu wote wale walioishia darasa la saba kwa sasa wana kipato kikubwa, hatulingani nao na sisi ambao tumefikia kidato cha nne. Vipi wewe rafiki yangu?
Ndugu yangu mimi sasa hivi sieleweki. Mimi kwa sasa namtegemea mjomba. Wewe mwenyewe unajua. Ila mimi kwa malengo yangu, mimi natamani niendelee kusoma. Mimi sitamani kuishia hapa. Yaani kiukweli kabisa.
Ni kweli inabidi ujitahidi sana kusoma, usije ukawa kama sisi. Inabidi uendelee kabisa. Wewe ndio unaweza ukatukomboa, unaweza ukawa rais au diwani au mbunge. Jitahidi sana, usije ukatuona sisi tunapambana na hii hali ukachukulia poa ukaacha shule. Jitahidi sana ndugu yangu.
Ila naona umeendelea.
Hiyo ni kawaida. Oh baby, karibu baby.
Bibi, wakati simu yangu upokei, mimi nikajua labda una kazi kubwa unafanya hapa mpaka unashindwa kupokea simu yangu. Kumbe kazi yenyewe hapa ujinga hata ile.
Lakini baby, mbona unafika tu na kufoka, hata salamu hamna?
Salamu ya nini? Nimekupigia simu yangu hujapokea. Salamu nyingine unahitaji ni ipi?
Shemeji. Wewe unakuwa hivyo?
Lazima niwe hivi. Yaani huyu ndugu yako anajua asipopokea simu yangu mimi najisikia vipi, lakini yeye kabisa anajizima data. Anategemea nini?
Wenda alikuwa busy mwenzio.
Kwa ubize gani aliokuwa nao hapo? Kwa hiyo huu ubize gani wanashindwa kupokea simu yangu kweli?
We just imagine ungekuta ni msichana kama.
Hata kama bwana haijalishi.
Sasa ndio kai.
Lakini baby, karibu keti basi tuongee. Mbona umenuna hivyo baby? Eh?
Unaniboa bwana. Asante.
Njoo basi ushike hapa uendelee kupiga mziki.
Ah,
Au haujui?
tajaribu.
Kia ujue. Tabasamu basi hata kidogo. Hapo sawa. Wewe ndio my love wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante. I love you.
Love you too.
Lakini umenisamehe.
Nishakusamehe.
Hapo sawa. Naona. Yaani ndugu yangu muda wote nagonga hapa. Kwema lakini. Au ulikuwa umeacha? Sio ndugu yangu, unajua nini? Yaani mimi sasa hivi unajua niliajiriwa, unaona na jezi hapa, niliajiriwa pale wapi? Pale zahanati pale. Sasa hivi mimi nafanya kazi pale zahanati. Si unaona mpaka jezi hii hapa? Ndio sasa hivi ninakofanya kazi. Huwezi kuamini nilikuwa na mgonjwa hospitalini namfanyia operation. Nikaona hapa siwezi nikamaliza huko upasuaji. Lazima kwanza niende kwa Naomi tuongee mawili matatu afu zeni nirudi nikaendelee na kazi. Zeni hapo nimetumia Kiingereza lakini sio dada. Unajua yule mshenzi sasa hivi, yaani unajua sasa afu mbona kama umekaa kama umbea labda utaulipia. Leo hamna malipo ndugu yangu. Leo ni bure. Yaani leo umbea ni bure kabisa. Yaani nakubless kabisa. Yaani leo kama nimeokoka. Unajua huyu mshenzi wako huyu. Yaani jana yule mshenzi na nili yule yani jana huwezi kuamini ndugu yangu kilichotokea huwezi.
It is finished.